Rep huyo, alafu nikuja niwasukume, si ndio? Ya mwisho. Hapana, time ni mbaya. Sasa ya mwisho, huyu Kasongo ametubeba ufala. Alituambia ati bottom up, ati atasukuma mtu ya bodaboda akuwe mtu ya center. Ni uongo si uongo? Sasa anasema ati atatupeleka Singapore. Ni uongo si uongo? Turaugire atiriri, aria ũhoro wa Singapore rĩ, tukagwa na mĩtheko tukamũthekerera. Nĩguo tufanye practice, tufanye practice. Sasa tufanye practice. Nikisema tutaenda Singapore, mnachekelea yeye. Sasa wacha nijifanye Kasongo, nijifanye Kasongo. Watu ya Mutira, habari? Mimi nimefika hapa, najua niliahidi kuweka nyinyi kwa mfuko, pesa kwa mfuko. Najua sijafanya. Niliahidi barabara, nimechelewa kidogo. Niliahidi kila kitu, nimechelewa. Lakini watu ya Kagumo, niko na mpango mpya. Nimekaa na wataalamu, nimepanga kila kitu, nimepanga vizuri. Mkinichagua tena, nitapeleka nyinyi Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Mimi niseme, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Namba 2 ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. Jambo la sita, hii maneno ya affordable housing, hakuna mtu hana nyumba kwake. Hapa Kagumo kila mtu ako na nyumba yake. Hizo manyumba hatutaki. Kwa hivyo mimi nikiwa rais, hiyo mpango ya affordable housing nitaipiga marufuku. Hizo manyumba nipatie county government ikodishe, irudishie watu.